Muda mzuri wa kumwabudu Mungu wetu. Amen. Tungeomba tu kila mtu aweke mawazo yake fasi moya na kila mtu ajiulize, mimi ni nani nilifika siku ya leo kanisani, na mimi ni nani ambaye niliona siku ya leo? Badili wewe sema, badili. Wengi wetu leo hii wamebadili majina, lakini sisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuko mpaka sasa, tunabidi kufanya nini? Tumshukuru Mungu. Kwa hiyo kipindi unapoomba mwambie Mungu, asante kwa ulinzi wako, kwa kuwa umenilinda mimi pamoja na familia. Nimeona siku ya leo. Mwambie Mungu onekana na kutenda yaliyo ya kwako siku ya leo. Haleluya. Watoto tuache fujo, watoto tuache fujo. Amen. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Yahweh.
Asante Yesu.
Asante Mungu kwa neema yako, kwa ndani ya maisha yetu.
Tuko mbele zako muda kama nao Bwana. Acha Roho Mtakatifu
Tazama Baba wa mbinguni, kwa hiyo neema umeendelea kutupatia kwa siku ya leo, tuko mbele zako, tunakuomba
Tazama wanawake Yesu. Tumeachana muda wa kupumzika Bwana. Tumekwenda kutanana siku ya leo kwa uwezo kanisani kwa neema yako.
katika jina lako Yesu Kristo, mwenyewe uonekane msaada, uonekane kimbilio.
Acha Roho Mtakatifu wako awe kiongozi
Na mipango yote tunaoachia mikononi mwako na Baba kuonekane katika maisha yetu.
Acha Roho Mtakatifu wako awe kiongozi katika mkutano wa leo Yesu Kristo.
Acha sifa na shukrani ziendelee kukuonekania.
Tazama watu wengi wanabadilisha majina, lakini sisi ni wanako Yesu Kristo.
Acha mapenzi yako yaendelee kufanyika, Yesu Kristo. Wote ni wako na utukufu wako.
Tumekupata tumefika. Acha Roho Mtakatifu wako atende kazi.
Wewe mwenyewe utende kazi kwa siku ya leo.
Acha Roho Mtakatifu wako atende kazi pamoja nasi Bwana.
Baraka zako ziendelee kuonekana kwa mipango yote.
Hakuna Mungu anayeungana na wewe Yesu. Hakuna Mungu kama na wewe Masia. Tunakualika siku ya leo Bwana, tunakuinua Yesu Kristo. Acha Roho Mtakatifu wako awe kiongozi katika mkutano wa leo. Acha Roho Mtakatifu awe kiongozi kwa ajili ya mkutano wa leo. Bwana ulisema njooni kwangu wote wenye kuelemewa na mizigo, nitakwenda kuwatua nayo. Tumekuja kwako Bwana, tuko mbele zako muda kama leo Yesu Kristo, kwa ajili ya hitaji la kanisa lako Bwana. Onekana kwa ajili ya kanisa lako Jehova, onekana kwa ajili ya watumishi wako e Bwana, onekana Yesu Kristo, tenda kazi kwa ajili ya kanisa lako e Yesu. Ulinifahamu toka misingi ya ulimwengu hiyo.
Amen, amen.
Kwenye mapambano, vijana msilale, lale, lale, vijana msilale kwenye mapambano, oh, wamama msilale, lale, lale, wamama msilale kwenye mapambano, wamama msilale, lale, lale, wamama msilale.
Nzuri sana, Mungu ametupatia ile neema ya kufika mbele zake, sababu wengi wetu wametafuta ile neema lakini hawaipate. Na kama sisi tumepata ile neema, ni kusema kwamba Mungu anatupenda sana. Yeah, Mungu anatupenda sana. Kumbe kwa hiyo kuliko kuende kuchukua muda mrefu zaidi sana, unajua kanisa ina mambo mengi sana, kama vile mwongozi alivyotangulia kwa kuanza kuzungumza. Kanisa ina vita vikali sana, na vita zaidi vya makanisa vinatokea kwa hali tofauti tofauti. Vita vya kanisa vinatokea kwa hali tofauti tofauti, na sababu vita inatokea katika hali tofauti tofauti, na ndio kwa maana shetani anakuwa ameshachukua mambo mengi na watu wanakosa msingi kamilifu ya kwa jinsi watu wanaweza kaendelea kusonga mbele. Najua wiki kadhaa iliyopita tulienda kuzungumzia kwa ajili ya kusema kwamba Mkristo wa uongo amegunduliwa. Mkristo wa uongo amegunduliwa, na tulienda kuona kwa njia gani Mkristo uongo aligunduliwa, sababu watu wengi sisi tunasema kwamba sisi ni Wakristo, lakini ndani mwetu hatuko Wakristo. Tunasema kwamba tumeokoka, tumemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lakini bado ndani mwetu hatuja bado okoka, sababu hautatofautisha kwa siku ya leo Mkristo ni nani na mpagani ni nani. Na ndio ile yote inaonekana kwamba ni vigumu sana, na ndio maana dunia leo inakuwa iko vurugeni sana, sababu haina msingi kamilifu ya kwa namna gani jinsi watu wanaweza wakaishi. Na hiyo sababu Mkristo wa uongo amegunduliwa, na ndio kwa maana Wakristo wengi wanakuwa kanisani na kusema kwamba wameokoka ama wamekubali Bwana kwa wamekubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao, lakini bado hawajaokoka. Na ndio kwa maana hiyo ndio inaanza kuleta matatizo katika kanisa, na kanisa inakuwa na mavurugo sababu ya hiyo kukosa msingi kamilifu kwa Wakristo wanaosema kwamba wameokoka. Kumbe siku ya leo tuko tunaenda kuzungumzia ni nini sababu ya kushindwa kwa viongozi kanisani. Ni nini sababu ya kushindwa kwa viongozi kanisani? Kwa Kiingereza, what caused a fall of church leadership? Sababu kanisa inaanguka ama kanisa vurugeni zinakuwa ni sababu ya uongozi. Kama uongozi unasimama imara na uongozi uko kamilifu, kanisa haliwezi likaanguka, sababu linakuwa na mwelekeo kamilifu. Na siku ya leo tutaenda kuzungumzia sababu kadhaa, sababu nane kati ya masababu zote. Sababu ziko tofauti, lakini nilienda kuikala na kutafakari kwa kuchagua, kwa kuangalia sababu nane zenye mimi niliona kama ni za msingi zenye zinasababishwa kushindwa kwa uongozi wa kanisa. Sababu za kushindwa kwa viongozi wa kanisa zinaweza kutofautiana na zinaweza kutegemea na hali maalum. Kuna mambo kadhaa yenye tunaenda kuzungumzia, kuchangia siku ya leo, kushindwa kwa uongozi katika kanisani. Sababu uongozi kama unasimama kamili, kama vile nilisema, kanisa haliwezi likayumbayumba. Kanisa haliwezi likayumbayumba. Na hizi sababu ninaenda kuenda nazo polepole, sababu ni kama vile mafunzo siku ya leo. Sababu niko napenda hii tuelimike kwa ajili ya kuangalia namna gani jinsi tunaweza tukaongoza kanisa la Mungu na ili lipate kusimama imara kufuatana na maneno ya Mungu jinsi inavyotuongoza. Sababu ya kwanza ni ukosefu wa msingi ya kiroho. Unaenda kuangalia sababu viongozi wengi hawana msingi ya kiroho, hawasimame imara katika kiroho, ile inaenda kusababisha kanisa linakosa msingi kamilifu na viongozi wanashindwa kuongoza kanisa sababu wanakosa kuongozwa na Roho, hawana msingi ya Roho Mtakatifu, hawana msingi ya kiroho ndani mwao. Wanaingia tu kwa viongozi, kwa kuongoza bila ile msingi ya kiroho. Na hii tutaenda kufungula kitabu chetu katika kitabu cha Waefeso 4:14-16. Kitabu cha Waefeso 4:14-16. Kama kuko mwenyeko tayari atusomee hicho kitabu ili tusikilize kitu gani Mungu anataka atuongoze hapa kwa ukosefu wa msingi wa kiroho. Waefeso 4:14-16.
Waefeso 4:14 tutafika hadi 16. Tunasoma: ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Katika yeye mwili wote katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, hukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kuangalia sababu viongozi wa makanisa wanakosa maana wanakosa ile msingi wa kiroho, na ndio kwa maana kanisa linakuwa linayumbayumba, linakuwa linayumbayumba. So viongozi wa makanisa wanatarajiwa kuwa na msingi imara wa kiroho, ikijumuisha ufahamu wa kina wa maandiko na uhusiano wa kibinafsi na Mungu. Sababu kama uko wa kiroho, uko na ile roho, unaoongozwa na ile roho, ni lazima uwe na ile mpatano pamoja na Mungu, na unahitaji Roho Mtakatifu akuongoze. So viongozi wanapokosa msingi huu, inaweza kusababisha kutengana katika matendo yao na maadili manayopaswa kuzingatia. Kama viongozi wa makanisa hawana ile roho wa Mungu tayari, sababu hapa ile ubinafsi inaanza kuwaingia, na ile ubinafsi inaanza kuwaingia, wanakosa ile maambatano katika mambo yote wanaoyafanya. Na ndio kwa maana Waefeso hapa inaenda kutuelezea kwa mstari wa 16, chini ya uongozi wake viungo vyote vya mwili hushikamana pamoja na mwili wote kutengenezwa kwa msaada Ipasavyo, mwili yote hukua na kujijenga katika upendo. Kama uongozi wa kanisa hauna ile roho wa Mungu ndani mwao, kama vile tumesema ile ubinafsi inakuwa na katika ile ubinafsi inasababisha matengano inakuwa katika kanisa, na hiyo matengano inapokuwa katika kanisa ndio mwanzo ya vurugo, sababu watu wataanza kuangalia kusema kwamba huyu ndio mwenyewe anapendwa kanisani, huyu kiongozi ndio wa mzuri, huyu nini. Sasa ile ushabiki inaingia hapo, na ile ushabiki inapoingia hapo, watu wote wanaanza kujitenga na vurugo zinaanza kuingia kanisani. Kumbe muongozi ama kiongozi wa kanisa anahitaji kukuwa na msingi wa kiroho. Kitu cha pili chenye kinakuwa hapa ni upungufu wa kimaadili. Upungufu wa kimaadili, sababu kama kiongozi hana ile nguvu ya kufanya mambo kwa uongozi, hana ile uwezo ya kufanya mambo kama ipasavyo, nayo ni shida sana katika uongozi, sababu hii inaleta matatizo ya kupanga mambo kanisani ili kanisa ipate kusonga mbele. Utaenda kuangalia maadili kama vile kwa kuangalia mambo ya fedha kanisani, kuangalia waimbaji namna gani wanaweza kukua kanisa, nani mambo yake itakuwa iko namna gani, mawasiliano na mambo mengine yanakuwa namna gani, ile yote inakuwa inasababisha. Kumbe upungufu wa kimaadili nayo ni shida katika viongozi kushindwa kuongoza kanisa. Upungufu wa maadili nayo ni msingi, nayo ni kitu cha maana sana katika kiongozi kwa kuongoza kanisa. Twende tusomee Petro wa kwanza 2:1-6. Petro wa pili 2:1-6. Sababu kiongozi kama hana maadili kamilifu inakuwa nasababisha kanisa, wanakuwa nasababisha muongozi ama viongozi kushindwa kuongoza kanisa. Petro wa kwanza 2:1-6.
2:1-6.
Petro wa kwanza 2:1 mpaka 6.
Amena.
Petro wa kwanza
Yetu kwanza soma kumoja.
1 mpaka 6. 2. Petro wa kwanza 2 1 mpaka 6.
1 mpaka 6 tunasoma
Amena.
Petro wa kwanza huyo. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukurulia wokovu. Ikiwa mmeonja ya kwamba
6.
6.
Amen. Yeah.
Tunamalizia.
Hapo yes.
Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama
Naweka jiwe.
naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni teule lenye heshima, na kila amwaminie hatatahayarika. Amen.
Amen.
Amena.
Unaenda kuangalia kiongozi kama anakosa maadili. Kiongozi akikosa maadili, hiyo hawezi akaweza akaongoza kanisa, sababu mambo yatamchanganya na atakosa, sababu haongozwi na roho, hana roho wa Mungu ndani mwake, na kukosa ile roho wa Mungu ndani mwake kimaadili, anakosa namna gani jinsi ya kuongoza. Kumbe kushindwa manake kushindwa kimaadili kama vile matumizi mabaya ya fedha, matumizi mabaya ya mamlaka au mwenendo mbaya wa kimaadili kunaweza kudhoofisha uaminifu na uaminifu wa kanisa. Sababu kama tunakuwa na matumizi mabaya ya fedha, hiyo itakusababisha wewe kiongozi ushindwe kuongoza kanisa, sababu inahitaji kwa kuangalia jinsi fedha hii matoleo inapotolewa, kwa kuangalia namna gani jinsi ya iendeleshe, sababu matoleo yanatolewa ili yaendeshe kazi ya Bwana isonge mbele. Lakini kama unakosa kuyatumia jinsi ipaswavyo, itakusababisha wewe uongozi kanisa ushindwe. Mamlaka, utumizi mabaya wa mamlaka, sababu unasema ya kwamba mimi ndio kiongozi wa kanisa, sababu mimi ndio kiongozi wa kanisa, kumbe mimi kila kitu chochote chenye ninasema inabidi kifanye nini? Kikubaliwe na watu hapa. Ile nuko ile mamlaka, ukashindwa kutumia mamlaka vizuri, ile kutakusababisha wewe uongozi ukushinde, na ile ni mojawapo yenye inasababisha uongozi wa kanisa, waongozi wengi wanashindwa kufanya, sababu wanasema ile sababu wanajiona kwamba wao ni wasipirio, na kwa jinsi wao ni wasipirio, kumbe hakuna yoyote mwenye anaweza kumshauria pembeni. Na japo hiyo kiongozi yoyote iko na conseiller, kiongozi yoyote anastahili ushauri, lakini unapotumia mamlaka yako vibaya, ile itakusababisha wewe uongozi ukushinde, uongozi ukushinde, uongozi ukushindwe. Na hiyo unapokuwa vile uaminifu wa viongozi wa kanisa, makosa haya mara nyingi huwa na matokeo makubwa na yanaweza kuharibu sifa za kanisa, yanaweza kuharibu sifa za kanisa, ukakosa ukakuwa na upungufu wa maadili kamilifu. Hii inaweza kuharibu sifa za kanisa, sababu unakuwa na matumizi mabaya ya fedha, matumizi mabaya ya mamlaka na mwenendo mbaya wa maadili, na mwenendo mbaya wa maadili. Unaenda kuangalia, unasema kwamba wewe ni kiongozi wa kanisa, lakini mambo unayoyafanya iko tofauti na kuonesha kwamba wewe ni kiongozi wa kanisa. Wewe ni kiongozi wa kanisa, sababu unajiona ya kwamba wewe ndio uko kiongozi wa kanisa, hiyo mamlaka unaitumia vibaya, ninakusababisha wewe ushindwe kuongoza kanisa la Mungu kama vile inastahili kuendeshwa. Kumbe inabidi kiongozi asiwe na upungufu wa maadili. Inabidi anakuwa na mawazo yenye inapanuka. Inabidi anakubali kupewa mashauri na kuongozwa na watu wengine kwa kupata usaidizi ya namna gani jinsi ili usiwe na upungufu wa maadili.
Namna gani jinsi, sababu ndiyo uko kiongozi unasema kwamba mimi ni kiongozi, lakini unaenda kuangalia mambo unaoyafanya iko totally different na kwa jinsi unavyokuwa kama vile kiongozi wa kanisa. Na ndio kwa maana upungufu wa maadili na kutokuongozwa, kutokukuwa na msingi wa roho ile na kusababisha uongozi wako unakushinda ama unashindwa kuongoza watu, sababu wakati mtu anapokuwa mkubwa wa kikundi anawazia kusema kwamba yeye ndio anajua kila kitu, sababu yeye ndio mkubwa wa kikundi. Kumbe kila kitu chenye atasema kinakuwa kiko kwenye mstari, kila mambo yote yenye atafanya inabidi inakubaliwa. Kumbe hiyo nayo inakuwa nasababisha kiongozi kushindwa kuongoza kanisa, sababu ana upungufu wa maadili. Kitu sababu ya tatu ya kusababisha viongozi wanashindwa kuongoza kanisa. Sababu ya tatu ni hii, poor communication. Poor communication inasababisha viongozi wanashindwa kuongoza vizuri, sio tu kanisani. Ukakuwa na poor communication fasi yote kwa kiongozi, ukiwa kiongozi kwa njia yoyote ile, uwe kiongozi kwenye kampuni, uwe kiongozi wa nchi, uwe mahali pote, ukakuwa na poor communication, tayari uongozi unakushinda. So mawasiliano mabaya, pointi ya tatu. Kiongozi ukikuwa na mawasiliano mabaya, ni lazima ile uongozi kushinde. Uongozi kushinde, sababu hautajua namna gani jinsi ya kuwasilia kama hauna ile akili ama kwa jinsi unaweza kukuwa na mawasiliano na watu wengine, hauna ile ukaribu na watu wengine, ile na kusababisha uongozi wako unakushinda. Unakosa kukumbuka kusema kwamba any leader kuwa kiongozi inamaanisha uko kiongozi wa kitu fulani. Hauwezi kuwa kiongozi kwa kujiongoza wewe peke yako, hapana. Hauwezi kuwa kiongozi wa kujiongoza wewe peke yako, hapana. Unakuwa kiongozi wa kuongoza watu, unakuwa kiongozi wa kuongoza wengine. Kumbe unapokuwa kiongozi wa kuongoza wengine, kuwa na mawasiliano mazuri na watu. Kukuwa na mawasiliano mabaya na watu inakusababisha uongozi wako unakushinda. So poor communication is the cause of the failure of the leadership, the church leadership. Mezali 17:27 mpaka 28. Tusomee. Mezali 17, Mezali 17 27 mpaka 28.
Mezali 17:27.
27, hiyo mistari mbili tu ya mwisho tu.
Tunasoma katika jina la Yesu. Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara.
Amina.
Hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima,
Amen.
Amen.
akifumba midomo yake huhesabiwa ufahamu. Amen.
Amen. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaenda kuangalia kama kiongozi, unakuwa kiongozi, unakuwa na ile poor communication. Maanake ile wewe kazi yako ni kuongea ongea ovyo ovyo ovyo. Kazi yako ni kusema sema maneno ya ovyo ovyo kila mahali, itakusababisha uongozi wako wewe unakushinda. Inakusababisha uongozi wako unakushinda, sababu hii nayo ni msingi ya mafanikio katika uongozi. Sababu ujue ya kwamba unaongoza watu, hauongozi nyama. Na hata pia ukiongoza nyama, kama zile nyama zenye uko unaongoza hauna urafiki na hizo nyama, ni sherti zile nyama wakati Zinapokuona zinakimbia. Najua ile kila mtu hapa, kama hakuna wenyewe walikuwa wanachunga kuku ndani ya nyumba, wazazi wao walikuwa na makuku ndani ya nyumba, mlikuwa na madende, si mnajua kobaye? Kama wewe ulikuwa unachunga zusi watoto tulikuwa wanachunga makobaye kwa nyumba. Kama uko na kobaye ndani ya nyumba, wakati unapofika tuna majani ndani ya nyumba zina fi, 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 fi. Lakini kama wewe unakuwa unafika mnyumba bila ile majani, wakati zinaanza kuona hautasikia hata na fujo yoyote yenye itakuwa. Sababu ya nini? Sababu hauna ile mawasiliano mazuri na vile vitu vyenyewe unachunga. Unajua, unaona wanasema kusema kwamba chui iko makali, ndiyo, lakini ile chui ukafanya nayo urafiki haitafanya nini? Haitakusema kwamba ati wewe uogope ama ikuogopesha. Hapana, itakuwa na karibu na wewe. Kumbe mawasiliano mazuri nayo ni msingi yenye inasababisha ukakuwa na mawasiliano mabaya nayo ni mojawapo yenye inakusababisha wewe uongozi wako uko chini. Uongozi wa kanisa inashindikana sababu ya kukua na maongezi mabaya na mawasiliano mabaya. Mawasiliano yenye ufanisi ni muhimu kwa kiongozi yeyote, ikiwa ni pamoja na wale walio katika mazingira ya kanisa. Mawasiliano duniani au ukosefu wa uwazi unaweza kuleta mchanganyiko kutoka kila mahali na kuchanganyikiwa miongoni mwa washirika wa kanisani. Sababu kama ile mawasiliano haiko mazuri ndani ya kanisa, utaanza kuangalia nao washirika wa kanisa ama Wakristo wa kanisani wanaanza kuchanganyikiwa, wanasema ni namna gani hivi vitu vinaanza kuwa namna gani? Mbona kiongozi wetu haeleweki? Maongezi yake yanakuwa tofauti, mwenendo wake unakuwa tofauti, yeye na mawasiliano na waamini hamna mambo inakuwa so yeye anakuwa tu ni yeye yeye, sababu ya ile kuwa kiongozi anashindwa kujua ya kwamba anaongoza watu, ile maongezi yake inakuwa ovyo ovyo ovyo, vurugeni, na anamsababisha uongozi umshinde. Kumbe poor communication nani mawasiliano mabaya nayo inasababisha kushindwa kwa uongozi kanisani. Unasababisha viongozi wanashindwa kuongoza kanisani. Kitu cha nne, sababu ya nne ya kusababisha viongozi wanashindwa kuongoza kanisani ni ile mtindo wa uongozi wa kimamlaka, the authoritarian leadership. Manake wewe, sababu wewe ni kiongozi, kila kitu chochote chenyewe unasema inabidi watu wanakifuata. Manake wewe hakuna correction, hakuna mtu yeyote wa kufanya nini, wa kukupinga kwa mambo yako yenyewe unasema. Manake unakuwa tu unasema na jinsi unavyosema ndio inavyotekeleka. Mwenyewe anakupinga ule ni adui yako. Hapana. Hii nayo inasababisha viongozi kushindwa kuongoza kanisani. Uongozi unashindikana kanisani kwa sababu ya mtindo wa uongozi wa kimamlaka. Petro wa kwanza 5:2-3. Petro wa kwanza 5:2-3.
Tunasoma
5:2-3.
Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu
Wanashindwa kuongoza sababu wanasema ya kwamba kwa jinsi wao ni viongozi, kumbe kila kitu chochote chenye wao wanapenda kifanyike. Kila kitu chenye wao wanapenda, wanasisitiza ni lazima kifanyike. Na ndio kwa maana Petro wa kwanza mstari wa 3 inatuambia hivi kwa Kiswahili changu: musiwatawale kwa mabavu hao waliowekwa chini ya